Sasa kiboko kia Mungu. Matangia muda ule nazurula tu nazurula mpaka yule mzee ananisukumiza sukumiza kama vile anipelekesha nini. Nimekumbuka kitu. Kwa sababu Kisonoko chimbo lake kubwa kule bondeni. Kule ndo alipomfunga ubuyu kule. Huenda na Amanido atakuwa amemfunga huko huko. Ngoja niende kule.
Husna, najua unapitia mambo mengi magumu na hakuna kipindi chochote ulichowahi kupitia mambo haya. Ni magumu, ni magumu, ni magumu sana. Naweza kusema hujawahi kupitia kwenye maisha yako. Ni kipindi ambacho chenye milima na mabonde, kupanda na kushuka. Ila yote kwa yote, nipo hapa kwa ajili ya kutetea hisia zangu. Nipo hapa kwa ajili ya kutetea penzi letu. Yote iliyotokea, yani ni kama mipango hivi. Ni kama iliundwa tume hivi kwa ajili yangu. Ila naomba uniamini. Hakuna chochote nilichofanya kwa makusudio yangu. Wewe unamjua dada yangu. Naamini unamjua A to Z. Na vita vyenu navijua vizuri. Na hii inatosha kabisa kuonesha ni mpango wake. Hata ile siku ulonikuta sikufanya chochote. Yaani sikufanya chochote Husna. Naomba unisamehe.
Sawa, nimekuelewa Omari. Lakini angalia alivyokuwa nayo sasa hivi. Kama hivyo mamangu amefariki. Babangu mzee Mashaka hali yake kama unavyoiona. Na Amani pia amepotea, tunamtafuta. Acha kwanza nipambane na haya. Afu hayo mengine tutaongea siku nyingine pia.
Naelewa. Naelewa. Naelewa sana. Na sio vizuri, sio vizuri kabisa mimi kuongea haya kwa sasa. Ila kwa ajili ya kulitetea penzi langu nitafanya chochote, nitaongea chochote kwa muda wowote. Husna, nakupenda. Nakupenda sana. Naomba unisamehe, naomba unielewe, turudi kama zamani.
Sawa. Tutaongea. Acha nipambane kwa hili kwanza.
Upendo wa dhati unatoka moyoni, uliye pembeni vigumu kujua, yanashika nafasi ya kukusumbua, wengine vitanzi mwisho kujiua. Yapo mengi yanayofanana, kudumisha penzi wasijetengana, kuliomba penzi tuje kuoana, una wako penzi munayependana, ni baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenza.
Kwa nini unapenda kupita katika njia zangu? Wewe mtu wa namna gani? Wewe mtu wa namna gani wewe?
Alafu wewe mbona unapenda kuwa mbishi na mkaidi? Hicho kiburi chako unacholeta kitafanya wewe ukae katika sehemu mbaya sana. Chata kukuta matatizo.
Alafu ni hivi. Kwa mara ya kwanza umemtorosha mke wangu.
Nikakuacha kama ulivyo. Hatukutaka kukufuatilia sana kwa sababu niliona kama umenipunguzia mzigo. Lakini umeona hatukukufuatilia ukaamua kuingilia katika njia zangu nyingine. Kwa nini umechukua nyaraka? Kwa nini umechukua nyaraka? Zinakuhusu, za kwako. Iko hivi? Maisha yangu sitaki yarudi chini tena. Sawa? Zile nguvu kazi nilizotumia kwa muda mrefu, nahitaji sasa hivi nitumie na manufaa yake. Na muendelezo wa maisha yangu yatabebwa na zile nyaraka ulizozichukua. Nazitaka nyaraka. Mbavu wewe.
Pole sana Manidi. Tena naomba unisamehe. Mimi ndio nilosababisha hili tukio mpaka kukamatwa na kufunga. Lakini nimefanya hivi kwa sababu ya kumwokoa yule mzee Mashaka. Kama unakumbuka nilikwambia kuna bomu litalipuka. Bomu lenyewe ndio hili. Yule mkwe wake mzee Mashaka na yeye mwenyewe mzee Mashaka kuna mikataba anagombania. Hiyo mikataba hiyo wanataka kumdhulumu yule mzee na kumnyang'anya kila kitu. Na wale pale unavyoona walishirikiana na Ubuyu ili madi kutaka kumfanyaje, kumfilisha mzee Mashaka. Lakini mimi hapa Ubuyu naye pia alifungwa pale pale. Kumwokoa Ubuyu na kumwokoa mzee Mashaka ndio nilichoponza kukutia kwenye matatizo. Naomba unisamehe ndugu yangu. Sawa, ndio najua utataka kuongea chochote na kunilaumu, ila naomba unisamehe. Nimefanya hivi kwa sababu ya kumwokoa yule mzee Mashaka, na ndio maana unaona nimekutia wewe kwenye matatizo. Ila hapa ninavyokuambia hivi, watu wote wanakutafuta wewe. Pia hiyo mikataba mimi ninayo.
Husna.
Niache.
Umenipiga.
Ndiyo nimekupiga. Kwa nini unatakaje?
Ebo,
Hivi kwa nini wewe msumbufu? Kwa nini wewe uelewi?
mimi ndo msumbufu?
Ehe.
Tunaona kwamba si umeongea Husna, umalize matatizo, tukae tumalize penzi lirudi kama zamani.
Kwa hiyo mimi nilikufuata nikakwambia matatizo yangu mali yameisha. Nilikufuata nikakwambia matatizo yangu yameisha.
Ebo. Sasa kumbe hapa ni tatizo nini hapa?
Hivi nyowe wanaume, kwa nini mnapenda sana kujali hisia zenu? Hivi wewe miamko yako ndio inakupelekesha kuliko mimi shida zangu, si ndio?
Unazungumzia mihemko. Kama na kwamba mimi inayonileta kwako ni mihemko.
Baba, nimekwambia matatizo yangu akisha nitakutafuta. Sijui umenielewa tena na ukome.
Nikome.
Mambo
Fresh vipi?
safi.
Niambie.
Poa, mbona kinyonge sana?
Kawaida tu.
Sio kawaida yako bana.
Mbona nipo hivyo? Kawaida.
Ha, Omi, mambo yote fresh fresh, kwani kuna nini?
Hainipasi kuzunguka. Kwa sababu duara hata nikilizunguka, ninapoanza kulichora ndipo nitakapoishia. Wewe sio chaguo langu. Nilikuja kwako kwa sababu tu kupunguza mawazo na kupunguza kichupa, namaanisha kupunguza uzito. Bali chaguo langu ni Husna. Nilijaribu kuwa naye mbali kwa matatizo yaliyotokea, ila nimegundua hiki kitu hakiwezekani. Nimegundua hiki kitu hakiwezekani. Kwa hiyo wewe sio chaguo langu kabisa. Nipo kwa ajili ya kupunguza uzito.
Yaani muda wote huu umekuja hapo unazunguka tu, shida ni Husna. Kwa hivyo nilivyokuwa najitahidi nikupe nikuonyeshe kila kitu msahau Husna, kwa kweli imeshindikana. Basi ni sawa. Ni sawa, lakini kuna huyo mgeni huyo.
HamaNeed?
Yeah, HamaNeed huyo huyo jamani.
Aha.
Yaani huyo mkaka yani hata sielewi. Yaani nikimuona tu nasikia moyo wangu unanipa piki piki piki, yaani hata sielewi huyo mkaka sijui kanifanya nini mimi.
Sasa wewe usichoelewa hapo wewe nini?
Jamani nampenda.
Ebo? Na HamaNeed pia.
Alafu sasa nikwambie kitu. Wewe si unamtaka na Husna? Basi kuna mchongo nataka tufanye.
Kivipi yani?
Sasa nakupa dili. Wewe si unamtaka Husna?
Ndio.
Mteke HamaNeed.
Alafu nikishamteka?
Ukimteka HamaNeed, itakuwa Husna atabaki mwenyewe huko. Sawa? Kwa ukimteka tu mahusiano akishakuwa vizuri tu au uko pamoja na Husna, huyo unamwachia. Alafu huyo ukimwachia mimi tayari anakuwa na mimi. Tayari utakuwa ushampata Husna.
Kumteka?
Ndio, kumteka.
Sasa hapo nimekupata. Acha nilifanyie kazi.
Hapo ni juu yako tu.
Fresh, mimi nimekuelewa. Acha nilifanyie kazi.
Haya poa. Sasa unaenda wapi?
Si ndo naenda zangu nyumbani au?
Basi naomba tuende nyumbani mara moja.
Nyumbani kwako?
Eh. Tunajua ndo tunaelekea kwa chana hivyo.
Bado unautaka?
Kila mtu atoka. Nautaka ndio, kwa nini siutaki?
Baadaye basi.
Ah bana, usinifanyie hivyo.
Baadaye.
Baadaye saa ngapi? Alafu huyo shoga yangu hayupo sasa hivi, ndio muda wa kwenda nyumbani.
Mama mdogo, mimi nimekuja hapa, nimekufuata hapa kuongea na wewe kwa sababu hichi kisiwa kina mambo mengi sana, na mimi cha kufia hapa bado sijakiona. Namaanisha juzi kati tu pale nimetoka kutekwa na yule kisonoko na mwenzake. Mateso niliyopitia kule, changamoto, lakini yote yameisha. Lakini ukiachilia hayo, yule mwanamke ambaye mimi nataka kumuoa haeleweki. Yaani muda mwingine hisia zake zimekuwa za kuja, za kuondoka, zinakuja, zinaondoka, hazikai kama daladala. Sasa mimi nina jukumu moja tu la mwisho ambalo hilo jukumu mimi nimetafuta mwenyewe kwa makusudi yangu. Kwa hiyo cha maana hapa mimi ni kwenda kuwatafuta watoto wa Mzee Mashaka, wale binti zake nimrudishie, alafu baada ya hapo mimi sidhani kama nina sababu nyingine ya kukaa hapa. Mimi bora tu niondoke nirudi zangu nyumbani. Alafu wewe sasa kama umeamua kubaki hapa kubari mandhari, wewe utaendelea kubaki, lakini mimi ndo naondoka hivi.
Mwanangu, mbona unakata tamaa bado mapema? Afu ukiangalia ni mwanaume, inatakiwa utetee hisia zako na sio kukata tamaa tu kila rahisi.
Unajua mama mdogo, hakuna kitu kizuri kama unapambania hisia zako alafu mwenzako naye anapambana upande wako. Lakini ikiwa wewe peke yako unapigana, hata ulingoni ukiingia ukiwa unapigana peke yako, huna sababu ya kushinda. Hizo tuzo yenyewe huwezi kupewa. Sasa mimi napambania hisia zangu, alafu yule ninayepambania naye aoneshe ushirikiano wote, upande wake ni kama hamna chochote. Sasa mimi hapo nakuwa nafanya kazi gani?
Sawa, kama umeamua hivyo, maana mimi siwezi kupinga, maana wewe ndo mlengwa.
Sasa vipi kuhusu wewe, tunaondoka wote au unaendelea kubaki hapo? Mama baba mdogo kule
Nibaki hapa nabaki na nani? Na hapa nimekuja kwa ajili yako, na tutaondoka wote.
nikajua unataka kubarizi mandhari kidogo mambo ya pwani pwani huku, si unajua.
Haya, sawa, chota maji basi, kisima hicho kinarudi chini, maji yanakauka hapo.
Haya.
Kabla ya mimi nawahi bwana, nakuacha.
Haya.
Upendo wa dhati unatoka moyoni, uliye pembeni vigumu kujua.
Cha kukuongezea kwenye safari yako, maana mjini kuna maradhi sana. Kwa hiyo unapokuwa kule jitahidi sana kujua nini kilichokupeleka kule.
Usijali wala, nitakuwa salama.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukota? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia minapambana.
Yaani isingekuwa wewe, sijui ningekuwa katika hali gani leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante.
Wifi!
Yaani mimi kinachonisikitisha, yaani nafika hapa natambulishwa eti wewe ndio wifi. Umekuja mjini, yani umebadilika sana.
Amani, hebu nielewe. Siwezi kuwa na yule mtu. Sio mwanaume wa viwango vyangu.
Naomba nikuulize, ni nini hatima ya mapenzi yenu kati ya wewe na Amani?
Huyo mtu alikuwa na mahusiano na mimi zamani kabisa. Sio sasa hivi.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukota? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia minapambana. Zamani wahenga walisema mchumia janga hulana wa kwao.
Hivi uone unachokifanya utasababisha chuki kubwa baina yangu mimi na binti yangu.
Mama anatembea na Amani.
Nasema?
Mtoto wangu, kwa nini umeamua kunidhalilisha? Umefanya mambo gani haya? Sura zetu tutaziweka wapi?
Yaani kila siku mambo yangu yanazidi kuwa magumu.
Subhanallah.
Yaani leo afadhali ya jana, na kila leo afadhali ya jana.
Basi inshallah mimi nipo, na kwa vile Mwenyezi Mungu amekuzindua, manake Mwenyezi Mungu anashikamana na yule ambaye atakuwa naye pamoja, na ndio maana akasema niombeni nitakupeni.
Sasa tufupishe tu story. Kwa sasa hivi Hamanidi ni wa kwangu. Kwa kama mlikuwa mna mahusiano yoyote bado yapo kati yenu, naomba tu usitishe, sababu sasa hivi ni mali yangu.
Unaona leo kumepambazuka, kipi kilichokukota? Unashangaa yaliyotokea sikutegemea, mengi ya dunia minapambana. Zamani wahenga walisema mchumia janga hulana wa kwao.